وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. أيها المسلمون الكرام، إنا لنفرح بالأيام نقطعها وكل يوم مضى نقص من الأجل. Masiku yanapopita mwanadamu huwa ana furaha. Leo ni Juma, pengine alikuwa akisubira na mipango yake, mwingine ana hamu ya kesho kwa sababu ana barnamiji fulani, mwingine ana hamu ya Jumapili kwa sababu ni ijaza, atatembea na familia yake kwenda huku na kule. Inna lanafrah bil ayami naqta'uha, sisi twafurahi kwa haya masiku ambayo kwamba twayapita, twayakata, twayamaliza. Lakini wa kullu yawmin mala naqsun min al-ajali, kila siku ambayo kwamba yapita ndiyo kupungukiwa ni umri, ndiyo kwa karibu na akhira. Kwa hiyo kwa hali kama hii ambayo hakuna yoyote aweza kuikanusha, tuna wajibu tuwe ni mustaiduna atamma al-istidad bil yawm al-akhirati. Maudhui ya kuzungumzwa ni mengi na ya kusemwa hayamaliziki, lakini mtu anapokusharifisha kwa kukupa sikizi lake, na wewe msharifishe kwa kumpa mazuri. Yeye amekupa athmana ma yamlik, wa athmanu ma yamliku al-insani waqtuhu, thamani zaidi ambayo amiliki mwanadamu ni wakati wake. Kwa hiyo mtu anapokupa wakati huwa amekupa athmana ma indahu wa athmana ma yamlikuhu. Sasa na wewe kuna wajibu uangalie athmana ma indaka wa anfa wa ahsan, umpe mtu kama yule ambaye yeye amekupa athman ma indahu, nao ni wakati wake. Maudhui ambayo tuwapenda kuwazungumzia leo ni husnul jiwar wa adabul jar. Husnul jiwar, ujirani mwema, wa adabul aljar, na adabu za jirani katika Uislamu. Yaweza kuonekana labda ni maudhuun sahalun wa khafifun wa basit, lakini tukirudi katika an-nususul qur'aniyatu na tukirudi katika al-ahadithu an-nabawiyya, tutaona maudhui haya ni kinyume na vile wengi katika sisi Waislamu tunavyochukulia. Maudhui ya jirani, adabul jiwar katika dini yetu ya Kiislamu zina uzito mkubwa sana, na pindi unapozisoma zile nusus kisha ukawaangalia wale Waislamu alladhina khutibu bitilka nusus, Wale waliohutubiwa kwa aya zile za Qur'ani, wale waliohutubiwa kwa hadithi zile ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utaona bainahum wa baina tilka nusus kama baina al-mashriqi wal-maghrib, baina yao na zile nasi utaona kuna umbali mkubwa. Walakin ba'udat alayhim ash-shuqqa, masafa ni marefu, kuna umbali mkubwa baina ya al-mukhatabun wa baina tatbiqihim lidhalika al-khitab, wale waliohutubiwa na kutabikishwa kwao ile khitabu ambayo kwamba wamehutubiwa kwayo, utaona kuna umbali mkubwa sana. Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuna la kheri lolote illa wadallana alayhi, na hakuna baya lolote illa wahadharana minhu, illa ametutahadharisha nalo. Zuri lolote ametujulisha na akatulingania kwalo, na baya lolote Mola Subhanahu wa Ta'ala hadharana minhu wa nahana anhu, ametutahadharisha nalo na akatukataza. Sayyiduna Salman al-Farisi radhiyallahu ta'ala anhu ardah, katika masahaba wenye asili ya Kifursi, na Mafursi kama tunavyojua katika dini wamefanya kazi kubwa kabisa, masala ambayo tuliyazungumza katika baadhi ya darasa zetu za al-Aqidatu Tahawiyya, na leo insha Allahu taala baada salati al-maghrib darasa letu litaendelea, na tutakuwa vile vile na sehemu kubwa kuwazungumzia mafursi na dori lao katika kuutumikia Uislamu. Sayyiduna Salman al-Farisi atuambia Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha kula kitu mpaka hali ya mtu kuwa yuko faragha fil hammam. Saa unapokuwa uko choni ni wewe tu, huna mwingine pale, lakini hata adabu za pale umefundishwa: ingia namna kadhaa, fanya namna kadhaa, toka namna kadhaa, soma dua kadhaa. Sasa ikiwa Uislamu umekufundisha mambo mpaka ya faragha ya choni, kweli Uislamu utakuacha wewe na mwendani wako katika safari, wewe na mwendani wako katika kutangamana, wewe na jirani yako? Uislamu hauwezi kukuwa tafarigh ukafanya lile utakalo. Lazima utaingia kati yako Uislamu uwe ndiyo alhakam, wenye kuamua, fanya kadhaa usifanye kadhaa, na wewe fanya kadhaa usifanye kadhaa. Mola atuambia katika Suratu Nisa, aya ndefu ambayo ina masaili mengi sana aya hii, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil jambi wa ibnis sabil wama malakat aymanukum. Kila kifungu chataka juma lake mbali. Wa'budullah, tukitaka kuizungumzia hizi dakika tulizonazo 30 hazitutoshi. Masala ya ibada na umuhimu wake katika hayatul muslim. Kisha baada ya Mola kutuambia wa'budullah, akatuambia wala tushriku bihi shay'a. Na wanawazuoni katika kutufundisha kwao katika ilmu al-usul watuambia al-amru bishai'i nahyun an liddihi. Kaida, unapoamrisha kitu huwa ushakataza kinyume chake. Hii ndio kaida. Mwenye kuamrishwa jambo huwa kinyume cha jambo lile, huwa shakatazwa. Lakini saa nyingine utaona ni maajabu kwamba Mola atuamrisha jambo na kinyume chake pale pale akatukataza. Hatuachi tuelewe kwa akili tu kwamba nimeambiwa fanya hivi, maana yake nisifanye hivi. Kwa umuhimu wa ile hali, Mola atuambia jambo, atuamrisha na kinyume chake akakataza, wakati hata asingekataza tungelifahamu kuamrishwa hili maana tusifanye hili. Waabudullaha, muabuduni Mwenyezi Mungu. Maana kinyume cha ibadatullah ni alishraku billah, asomwabudu Mwenyezi Mungu maana amefanya lingine. Kwa hiyo Mola atuambia waabudullaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Mwenyezi Mungu msimshirikishe na kitu chochote. Wabilwalidaini ihsana, Hapa kuna ibada waabudullah, yataka maelezo. Wala tushriku bihi shay'a, shirki nayo pia yataka maelezo ili tufahamu shirki ni kitu gani. Sio kama leo namna tunavyosikia wengine, alladhina bitalahumullah, wao kwao kila kitu ambacho kwamba la yuwafiqu hawahum, basi utaona ukitolea hukumu ni shirki kadha, hiyo ni shirki, hiyo ni shirki. Taban shirki iko, lakini ni nini shirki? Kwa hiyo ni jambo na ni suala nalo lataka ufafanuzi. Waabudu llah wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili muwafanyie ihsan. Wazazi wawili nao ni maudhui yatakayozungumzwe. Alaquna liabaihim, wenye kuwaasi wazazi wao, wenye kuwaasi mama zao, wamejaa fi duniana hadhihi, katika dunia yetu hii. Ni maudhui inayotaka kufahamishwa, lakini leo tuna janibu fulani, kwa sababu haya mengine tushawahi kuyazungumza katika juma kadha wa kadha, lakini suala la husnul jiwar wa adabul jar ni suala hatujawahi katika minasa hii kulizungumzia. Kwa hiyo leo ndio tumehusu maudhui ya kulizungumzia suala hilo. Mola ametaja mambo hapa, wabilwalidaini ihsana wabidhil qurba waliyatama walmasakin waljari dhil qurba. Hapa ndio Mola anza kutajia masala ya jirani, na majirani wameyataja sampuli mbili, waljari dhil qurba waljari ljunub. Mola atuambia waljari dhil qurba, na jirani mwenye ukaraba. Kuna mwingine ni jirani yako na ni familia yako, ni mtu wako, ni jamaa yako. Baada ya ule ujirani ulioko, kisha kuna na ukaraba ambao kwamba ni kitu kimeingia baina yako na baina yule. Na saa nyingine utaona dunia yetu ya leo tunayoishi, utaona watu pengine damu moja, watu kitu kimoja, ukimuangalia huyu ndio yule, yule ndio huyu, lakini wamefungiana milango, wamefungiana kauli, hakuna kuzungumza. Pengine lau tabahatha ani sabab, ukiangalia sababu ya watu wale kwa vile min atfahi alasbab, pengine sababu duni, sababu haina mbele haina nyuma, lakini imewafanya watu wale kutokurubiana, pengine hata salamu pia mmoja akimpiga mwingine haijibu salamu ile. Waljari dhil qurba, kuna na jirani dhil qurba, mwenye ukaraba, jamaa yako, damu yako, katika familia yako. Waljari ljunub, na kuna jirani mwingine aljaru ljunub. Mufassiruna watuambia aljaru ljunub, aljaru lbaid, ni jirani lakini ni wambali kinasaba, au ni jirani wa mbali. Kuna akwali nyingi wamesema mufassiruna. Waljaru ljunub ni aljaru lbaid, ni jirani ambao kwamba labda ni mbali nyumba yako na yake, lakini hamko karibu kama fulani. Au aljaru ljunub maana yake ni jirani tu, lakini hamna ujamaa, lakini ni jirani yako, mmepakana na yeye pia ana uzito, na Mola Subhanahu wa Ta'ala amemuishiria katika hii aya. Kwa hiyo aya imetaja waljari dhil qurba waljari ljunub, kisha Mola akatuambia wasahib biljamb. Angalia Uislamu, baada ya masala ya majirani na baada ya taksimu kugawanywa hawa majirani, kisha Mola akatuambia wasahib biljamb, na kuna sahib mwendani wako biljamb. Yani biljamb ni yule ambao kwamba mko fi waktin muayyan, wakati maalumu. Kama hapa ukimwangalia huyu na huyu amekuwa majirani, lakini ni kwa ajili ya swala. Swala ikimalizika kila mmoja hadha yusharriq wa hadha yugharrib, lakini sasa hapa wamekaa pamoja. Hata hilo pia lina uzito katika Uislamu. Yule ambaye kwamba mmesafiri pamoja ndani ya gari, kawa wewe na yeye ni siti moja, hata yule pia kuna uzito katika Uislamu. Wasahibi biljamb, wasahibi biljamb, mtu ambaye kwamba mmetangamana katika masomo tu, mtu pengine mmetangamana katika safari tu, mtu mmetangamana msikitini, pengine ukiingia ukabahatika kukaa na yeye, akiingia akabahatika kukaa na wewe. Wasahibi biljambi, hata yule pia kuna heshima lazima umwekee. Sio umekaa na mwandani wako katika siti ya safari kwenye basi, au umekaa na mwandani wako msikitini, ikawa wewe likupeka mguu huku ukirudisha huku, kufanya hivi kwenda hivi, yale pia hayafai katika Uislamu. Yule asahibi biljambi pia ana haki, lazima uichunge katika Uislamu. Ndio Mola akamtaja Waljari dhil qurba waljari aljunub wasahibi biljamb. Masala ya ujirani ni masala ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam bayana lana ahamiyata hadhihi almas'ala, ametubainishia umuhimu wa masala haya. Mola ashatwambia na ashatuamrisha ndani ya Qur'ani, majirani katika aksam, ikiwa ni jirani kisha mna ukaraba ana haki, ikiwa ni jirani tu hamna ujamaa lakini ujirani ndio umewakusanya pia ana haki. Na haki ya yule na huyu hutofautiana. Yule kuwa ni jirani kisha ni jamaa, haki yake ina uzito zaidi kuliko huyo ambao kwamba ni jirani tu lakini hamna ujamaa, lakini na yeye ana haki. Na ndio wanaozuoni akatuambia majirani ni sampuli tatu. Kuna jarun lahu haqqun wahid, kuna jarun lahu haqqan, kuna jarun lahu thalathatu huquq. Kuna jirani ana haki moja tu, ni nani? Ni yule ambao kwamba ni jirani tu, hakuna lingine. Pengine dini mmetofautiana, ujamaa hamna wewe na yeye, ni jirani tu, yule ana haki moja. Sio kwamba amenyimwa haki, la, amepewa haki yake. Kisha kuna jirani ambaye kwamba ana haki mbili, ni yule ambao kwamba ni jirani kisha baada ya ujirani na dini wewe naye ni moja, jirani yako Muislamu mwendani wako, kwa hiyo dini yenu ni moja, kisha na ujirani umewakusanya, lahu haqqan, yule ana haki mbili. Kisha kuna jaru lahu thalathatu huquq, kuna jirani ana haki tatu. Kwanza ni jirani, kisha ni Muislamu, kisha kuna na ukaraba, ujamaa, mjamaa yako, familia yako, yule haki zake ni tatu. Na Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa arlaha alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam yauman, ya Rasulullah, inna li jarain, mimi nina majirani wawili, fa ila ayyihima uhdi, katika hao kama nina tunu, kama nina zawadi, nimpe nani? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ila aqrabihima minki baban, ila aqrabihima minki baban, yule ambao kwamba ni karibu zaidi na wewe kwa mlango, basi yeye utamwanza zaidi, kwa sababu lao umepiga ukee, lao kumetokea lolote, pengine yule ndio wa kwanza kuya kukuhami, yule ndio wa kwanza kuya kukutetea kwa ule ukaribu ulioko. Na ndio Mtume akatuambia katika hadithi nyingine, aljaru ahaqu bisaqibihi ay biqurbihi, ule jirani ana haki zaidi. Haki hii imekuja kwa ajili ya nini? Kwa sababu ya ule ukaribu wake. Ni maana kula akiwa ni karibu zaidi, haki yake ni kubwa zaidi. Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ambayo yatakiwa tukiisoma tuizingatie. Saa nyingine mushkili wetu sio saa nyingine, ni kwa wingi kwamba twasoma hatuzingatii. Qur'ani ni wangapi tunaoisoma lakini hatuizingatii. Hadithi ni wangapi tunazosoma zimefasiriwa kwa kila lugha, Riyadhus Salihin mpaka kwa lugha ya Kiswahili, licha ya Kiarabu, licha ya Kiingereza, licha ya lugha nyingine, lakini twasoma tu tatbiki ya zile ambazo kwamba twazisoma hakuna kwa wengi katika sisi. Ndio yule bwana siku moja alitokewa ni kisa, na kisa ndani kuna mazingatiwa. Kuna bwana mmoja katika masala ujirani tunayosema, ilikuwa ana jumba lake la ghorofa, jirani yake ana kibanda chini cha makuti, kibanda kidogo. Sasa ikawa yule bwana mwenye kibanda kidogo ametoka uani kwake usiku, ameweka kisajada chake, amuomba Mwenyezi Mungu kwa shaki na kilio, na sauti imekuwa kubwa. Yule bwana mwenye nyumba ya ghorofa ametoka, amesimama kwenye nyumba yake, ala upepo, mara kaisikia sauti, akatega, sauti hii ni ya nini? Yule bwana alipotega sikizi lake akamsikia yule bwana, ya Rab, mimi mja wako nina dhiki, ya Rab nina madeni, ya Rab nina kadhaa, ya Rab, ya Rab. Sauti ya panda, amlingania Mola wake, ya Rab, naomba mimi nipate miata dirhamin kukidhia madeni yangu, ukinipa 99 ikipungua moja tu sistaki. Amwomba Mungu na amweke na sharti, madeni niliyonayo na dhiki nilizo nazo, miata dirham, lau nakasa minha wahid ma shallaitu, ikipungua moja tu situkui. Sasa ule bwana jirani amsikia yule bwana katika maombi yake, lakini huu ni kweli anaosema au vipi? Yule bwana akaenda akachukua mfuko akatia zile dirhamu 99, na amemsikia ule ikipungua moja tu sizitaki mimi, 99 akatia. Yule bwana katika kuomba Shaki limemshika, matozi yamtoka, mara usikia pa fuko la pesa limeanguka. Alhamdulillah, haya yua ni ngapi, lakini ushukuru alhamdulillah rabbil alamin. Bwana akashukuru vya kutosha, akaanza kufungua sasa, yaudu tilka darahim, azihisabu dirhamu zile, pa 1 2 90 99. Nimekosea hesabu nini? Faaad alhisab, akarudia tena pa 1 2 90 99. Ngoja ni hesabu mara ya mwisho, pengine labda muhesabu haraka haraka. Yule bwana akirudia tena kwa makini, kumbe ni 99 kweli. Sema alhamdulillah ya Rab, pengine hiyo moya ule ambao kwamba hukuitia hapa ina shari nami, alhamdulillah. Yule alipoona 99 zindao zile alishuka haraka haraka bwana. Usitukua kweli huyu. Yule bwana akashuka. Kishuka pa pa pa, amemwingilia maskini. Akamwambia, hey, hizo pesa ni zangu. Akamwambia swala moja nitakuuliza. Yule maskini akamwambia, wewe ni Mungu? Akamwambia mimi si Mungu, mimi jirani yako fulani. Asema mimi nimemwomba Mungu. Sasa ilikuwaje zikawa ni zako? Mimi nimekujaribu. Aliyokuambia unijaribu ni nani? Sikukuomba wewe, nimemwomba Mungu. Sasa ilikuwaje ukanipa wewe? Mpaka unaambia kama ni Mungu. Bwana hizo pesa ni zangu. Kama sikupi, mimi sikukuomba. Mimi niliyomuomba ni Mola wangu. Lakini wewe ulisema zikiwa 99 utakubali. Kaambia pengine Mola wangu ile moja ina shari, ndio hakuntilia hapa, amentilia hizi. Kwa hiyo sikupi kwa sababu sio nilokuomba. Yule bwana ni kisa ambacho kwamba kitatuchukulia wakati mrefu na tuna maudhui marefu. Yule bwana ikabidi akamfungulia mashtaka huyu bwana. Kenda akamshtaki yule bwana, akaitwa kotini. Lakini yule bwana maskini akasema, la, mimi siwezi kwenda kotini shekhe, katika hali hii mimi ni mtu mahshum, mimi ni mtu muhtaram. Kama wataka kwenda kotini mpaka nipate mavazi ya heshima, pate kandu, juba na kilemba, na nipate farasi kwa miguu, mimi sendi. Yule bwana kwa kuwa ataka kumwazirisha huyu mwandani wake, ikawa yuko tayari kutoa zote hizo, kampekea juba, kampekea ziemba, kampekea na farasi. Yule bwana akavaa, kapanda kwa heshima. Sasa enda kotini, ameshtakiwa. Yule bwana akisikilia kotini, bwana jaji kumfungulia mashtaka, bwana fulani bin fulani ndio wewe? Naam. Na huyo amfahamu? Akamwambia naam, jirani yangu. Basi umeshtakiwa, umefanya kitu kadhaa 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 kadhaa. Yule bwana akamwambia bwana jaji, nasikitika sana mheshimiwa, nasikitika sana bwana jaji, wewe humsikiliza mtu kama huyu, huyu hana akili, huyu mwenda wazimu. Waona hizi nguo nilizovaa mimi pia aweza kukwambia ni zangu. Ni zangu, ni za nani? Umemwona? Haya nguo nimevaa mimi pia ni zake. Umemwona ule farasi pale nje nilokuwa naye na nimemfunga funguo hizi, pia aweza kusema ni wake. Akamwambia naam, ni wangu. Jaji zikampanda, akamwambia kweli ana kishahu, kwenda katolewa. Mtu nguo alizovaa ni zake, farasi ni wako wewe, na pesa pia ni zako wewe. Yule bwana akatolewa, pesa amekosa, farasi amekosa, na mavazi pia. Sasa twataka nini katika kiswa hiki? Kiswa hiki, kisha yule bwana maskini alimfuata yule tajiri, yule bwana ambao kwamba vitu vyote vilikuwa ni vyake, akamwambia sikiza, mtume wetu wasema katika mafundisho aliyotufundisha, min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani, uzuri wa Uislamu wa mtu ni jambo lisomuhusu asiliingilie. Katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuata jambo lisomuhusu. Sasa wewe, mimi sikukuomba, ilikuwa ya kuhusu nini wewe kunijaribu? Kwa hiyo nitakurudishia, lakini ushike adabu. Siku nyingine masala yasiyokuhusu usiyaingilie. Akampa dirhamu zake 99, akampa juba lake na kilemba chake, akampa na farasi wake, lakini alimwekea hadithi ya mtume mbele, min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani. Uzuri wa Uislamu wa mtu ni jambo lisomuhusu kuliata, usiingilie jambo lisokuhusu. Na sisi hadithi hii leo pia tutaitabikisha, tutaishi vizuri, lakini na wengi tuweza kuwa kama hoyo, kwa sababu mambo yasiyokuhusu waingilia. Ya kuhusu nini mambo ya watu? Ya kuhusu nini kufuatilia habari za watu wewe? Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, ma zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Ma zala Jibril, hakuata Jibrili, yusini biljar, aniusia kukaa vizuri na jirani, hatta dhanant, mpaka nikadhania, annahu sayuwarithuhu, kwamba Jibril kuna siku atakuja kunambia, na ukifa pia jirani yako anafungu katika mirathi, katika mali yako. Ile namna ambayo kwamba ilikuwa mara kwa mara Jibril Akimwambia Mtume Allah Allah jirani, Allah Allah jirani, akimuhusia kukaa na jirani vizuri, mpaka Mtume asema nilidhani kwamba yule jirani atakuwa ana fungu katika mali yangu nikifa, na yeye kuna sehemu fulani katika mirathi. Jibrili nifikiri labda kuna siku atakuja kuniambia hivyo. Hii ni kuonyesha nini? Wasia ambayo kwamba ulikaririka kwa Jibril kumkariria Mtume sallallahu alayhi wasallam katika masala ya kukaa vizuri na jirani. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alisema maneno ambayo kwamba takshairu minhu juludu alladhina amanu, wale wenye imani ngozi zao wakisikia maneno kama haya lazima ziende zimbimbi, watetemeke. Msikilize Mtume asema nini hapa? Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Wallahi, Mtume ameapa mara tatu, na aloapa ni Mtume, sio viapo vyetu mimi na wewe. Sisi twaapa na filhali ni warongo katika viapo vyetu. Kisha na viapo vya Kiswahili vina na ziada, wallahi weka na kidole hapa. Sasa nini kile kidole maana yake nacho? Maana hata kama nkutindo mimi niko tayari, kalama ni mrongo kamwe, na kidole kile na hakuna lolote bana, ulitezi aina la Mungu tu basi, hakuna lingine. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalamu atuambia, wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la yu'minu, hawi na imani. Wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la yu'minu, hana imani. Wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la yu'minu, hana imani. Qasam thalatha marrat, Mtume ameapa mara tatu kwamba kuna mtu hana imani, tena kwa kiapo Mtume aapa. Qalu, masahaba wakasema, khaba wa khasir, mtu huyo ameruka patupu na amekhasirika. Man ya Rasulullah, ni nani mtu wa Rasulullah? Lakini wasema khaba wa khasir, ikiwa ya Rasulullah watuambia kwa maneno ya kiapo na wewe ndio mwenye kuapa, mtu huyo amekhasirika, ni nani ya Rasulullah? Qal, Mtume akawaambia, man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, ni yule ambao kwamba jirani yake hasalimiki na shari lake. Jirani yako wewe saa zote ni kumtiriri, saa zote ni kumfanyia makuruhu, saa umepandisha sauti, ikiwa ni ya kaseti, ikiwa ni ya CD, ni nyimbo za mafumbo, wamkusudia nani? Jirani yako. Na ndivyo tunavyoishi leo. Kuna nyumba nyingine ukiingia ile sitting room yake, badili kuona Ayatul Kursi imetundikwa pale, badili ya kuona muawidhat yumnatan wa yusra zimewekwa, ukiangalia huku utakufa nacho hasidi, ukiangalia huku wewe ndio usonipenda, watamani utoke ndani ya nyumba ile, uone kama umezikusudiwa ni wewe. Kuna dharura gani kuta za nyumba kwenda kujaza mafumbo? Ish min haja, ish min dharura. Dharura gani nyumba umekwenda kujaza mafumbo, mkusudia nani? Pengine kuna jirani yako mpaka haji tena ndani ya nyumba ile, haingii tena jirani yule. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam atuambia mara tatu, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, hawi na imani na apa kwa Mwenyezi Mungu. Nani? Man la ya'manu jaruhu bawaiqa, ule ambao kwamba jirani yake hasalimiki na shari lake, jirani yake ana dhiki na yeye kwa sababu ya maneno yake, kwa sababu ya ulimi wake, mlimi mchafu kabisa. Hii ni makosa katika dini. Na saa nyingine utaona watu majirani la salamu wala kalam. Sababu ni nini? Ni vijana siku moja walikwangurana, baba wa nyumba hii na baba nyumba ile wameteta, hakuna kuelewana sababu ya tena pengine wao wagombana kule, watukanana, hawa vijana, huyo alokuja kulia asharudi nde na yule ameshika mikono utesa kule. Baba wa nyumba hii na baba nyumba ile ufanya nini? Hukwangurana na hugombana na hutukanana kwa sababu ya vijana, bila kuwa na busara, bila kuwa na hikma, bila kuangalia Uislamu umetufundisha nini. Jiran ana haki kubwa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut.
Mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na mkirimu mgeni wake. Mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na amkirimu jirani yake. Uislamu umetuonyesha haqul jiwar, hata kama ule jirani si Muislamu. Jirani hata kama si Muislamu ni kafiri, lakini pia kuna haqul jiwar. Yule pengine kwa sababu ya husnul jiwar utaka kumuonyesha, kwa sababu ya muamala mzuri utaka kumfanyia, pengine ikawa ndio ni sababu ya kumvuta katika dini. Bwana, kuna watu waliingia katika Uislamu kwa sababu ya tabia njema walizoziona kwa Mtume. Kuna watu waliingia katika Uislamu kwa sababu ya tabia njema walizoziona kwa masahaba. Leo sisi tabia zetu sio kutia watu kwenye Uislamu. Tabia zetu waliyadhu billahi min dhalik zaweza kumtoa alioingia kwenye Uislamu. Zile tabia zetu, muamala wetu, maneno yetu, taharukati zetu, pengine yule alioingia kwenye Uislamu kusikia ni mzuri, akiniona mimi tabia zangu na akikuona wewe, aweza kuamua akazungua ndia karudi, ala, kumbe Waislamu ni hawa, kumbe Uislamu ni huu, yule akaenda zake. Wakati Uislamu kuna watu waliingia ndani kwa tabia. Huku kwetu Uislamu uliingia kwa nini? Hakuna panga zilizotumika, hakuna damu iliyomwagika, hakuna jihadi iliyosimamishwa huku. Lakini rudi nyuma iangalie tarehe, na Uislamu Sharq Afrika uliingia tangu karne ya 80, tangu mwaka wa 80 Hijiria, tangu mwaka wa 80 Hijiria. Soma tarikhi uangalie Uislamu umeingia ndani ya Sharq Afrika, uliingia kwa nini? Kwa hiyo jirani hata kama si Muislamu. Sayyiduna Abdullah ibn Umar yauman, siku moja alimwamrisha mtumishi wake Abdullah bin Umar an yaslakha shatan, kuchinja mbuzi. Kijana yule biamri sayyidihi akamchinja yule mbuzi. Alipomaliza kumchinja Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar ni sahaba katika masahaba wakubwa. Abdullah bin Umar ni katika wale masahaba wenye hadithi nyingi ambao waitwa almukthiruna liriwayati alkhabar, walmukthiruna liriwayati alkhabar. Abu Hurairata yalihi ibn Umar, katika masahaba waliopokea zaidi ya hadithi 1000 waitwa almukthirun, nao ni masahaba saba. Katika wao yuko Abdullah bin Umar. Hakuna aliofahamu Uislamu kama yeye. Yeye ni sahaba, baba ni Umar ibn al-Khattab ni sahaba. Abdullah bin Umar amwamrisha kijana chake mtumishi wake kuchinja mbuzi, amwambia maneno haya: idha faraghta min salkhiha fabda bijarina alyahudi. Idha faraghta min salkhiha, ukimaliza mnyama huyu kumtuna, fabda bijarina alyahudi, mwanze yule jirani yetu Myahudi, mwanze jirani yetu yule Myahudi. Angalia, hata asokuwa Muislamu pia ana haki. Leo sisi haki hatuwafanyii Waislamu wendani wetu, na pengine kama nilivyoashiria, yule jirani yako ni ndugu, lakini ndugu na ndugu la salamu wala kalamu, la salamu wala kalam. Na mwingine kukwambia mimi kuzungumza na fulani labda mbingu ishikane na ardhi. Kunani maneno sampuli hiyo? Kunani viapo hivyo? Mtume alifanywa makubwa zaidi yako, alitolewa ndani ya Maka. Muangalie Mtume aliporudi Maka alifanya nini? Makuraish wamekuwa ni wanyonge, wamekuwa ni wadhalilifu. Mtume ameingia kwa izi, Mtume ameingia kwa utisho. Makuraish wamekusanyika, awaambia madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hanambieni mwafikiri nitawafanya nini? Wamemtoa na wamemtoa kwa njia kusikitisha bwana. Kwa hiyo Mtume awaambia madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwafikiri nitawafanya nini leo? Jamaa mabega chini, hawajui watafanywa nini. Mtume ameingia kwa izi. Mtume aliingia kuiftahi Maka mwaka wa 8 min alhijra. Hakuingia Maka amevaa thauba al-ihram, nguo nyeupe za ihramu, hakuingia muhriman. Dakhala Makkata wa ala ra'sihi al-mighfar, aliingia Makka na katika kichwa chake kuna mighfar, ala katika ala za kivita. Hii ni dalili kwamba hakuwa ni muhrim, kwa sababu mtu akiwa ni muhrim hafai kustiri kichwa chake kwa namna yoyote ya kustiria akiwa ni mwanamume.
Kwa hiyo Mtume dakhala Makkata wa ala ra'sihi al-mighfar, wamekusanyika Makuraish. Madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mafikiri nitawafanya nini? Qalu khaira akhun karim wa ibnu akhin karim, tutaraji utatufanyia mazuri, ndugu yetu mtukufu, kijana cha ndugu yetu mtukufu. Leo ndio makumbuka mimi ndugu yenu tena mtukufu, leo makumbuka ni kijana cha ndugu yenu mtukufu. Lakini pamoja na hayo Mtume hakushikwa ni hamia kama sisi, hasira mbele mbele, maneno machafu machafu. Mtume alayhi salatu wassalam akatupa darsan kabira, akawaambia watu wale baada ya kuwa nguvu wanazo, uwezo wanao, awaambia idhhabu fa antum tulaqa. Akhlaqi kama hizi ziko wapi? Mwingine ukimwambia lakini ni mtume huyo, hakutolewa nyongo bana, sisi bana wapi na mtume? Masala kama haya takayaangaliwe bila ikhtisar na wakati haukuntukii. Haya ndiyo masala ya jirani. Tumuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie kuwa katika hali hii ambayo Mola ametuamrisha na kuitaka na Mtume sallallahu alayhi wasallama ametubainishia. Insha Allah leo baada salati al-maghrib darasa letu litaendelea. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayhi وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وإحسانا وجودا وامتنانا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.